Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninafungua baraka zako zilizokaa miaka na miaka. In the name of Jesus. Be healed. Be healed. Be free. Be free. Ndugu, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Kazi ulionayo inakaribia kuisha.
Amina.
Na taarifa uliopewa ni mbaya sana kazini.
Ni kweli.
Umeanza kulaumu watu wamekuchongea.
Kweli kabisa.
Umelaumu watu wamekuchongea. Umeanza kumlaumu mpaka rafiki yako, umeanza hata upokee simu yake.
Kweli.
Samehe. Samehe msamaha wa kweli. Nyumbani kwako amani imetoweka.
Haipo kabisa.
Hamna amani nyumbani.
Haipo kabisa.
Umesikia mtu anaongea, mimi simjui, wewe unanijua?
Sikufahamu. Mara yangu ya kwanza kufika.
Unanifahamu? Na makelele ni madogo ya watu wawili, kwa sababu wengine sijui wanafikiri kuna mtu anawekwa sawa. Huyu ni Yesu ndani ya channel. Boma imefungika. Boma, nyumba zinafungwa.
Amina.
Ndugu zako ni kama wamekutenga.
Ni kweli kabisa.
Umeonekana kama jambazi fulani.
Ni kweli kabisa.
Mapito haya hayamalizwi na kunena kwa lugha. Hayatamalizika. Hali unayoipitia itamalizwa kwa msamaha wa kweli.
Amina, amina.
Ndiyo wamechukua kila kitu chako, lakini wasamehe.
Wamechukua kweli, kila kitu wamechukua.
Kila kitu wamechukua.
Kila kitu wamechukua.
Yaani hapo umekuja kama wewe na kazi unayofanya ndio imeenda.
Kweli.
Samehe, baraka zako zinageuzwa.
Amina, amina.
Nataka nikuambie, wangapi waliwahi kuona ndege inatembea ikielekea Kia? Wangapi wamewahi kuona ndege inaelekea Kia? Ile kubwa ina uwezo wa kugeuka kwa jina la Yesu, hapo hapo ikageuka hivi. Baraka zako zilizoibiwa speed ina uwezo wa kugeuka. Msamaha ndio unageuza. Msamaha ndio utakuthibitisha kwenye kiti, sio visa. Zima visa kwenye familia. Ukiona kisa kinaendelea, fundisha msamaha. Ukiona marafiki zako wanakuingizia visa, uwe na visa na watu fulani, geuka. Unasikia mtu anasema amekufanyia vibaya sana, amekufanyia vibaya sana, kama Yuda. Yuda kama Yuda, hata Yesu hakumlaumu. Una msichana, kuna msichana mdogo, una msichana wako uliyemzaa, msichana. Huyu msichana ni kama umemtelekeza, mtoto wa kike.
Niko na mtoto ni sawa, sababu na mimi nilipata matatizo, nilifiwa na mke wangu 2020.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufiwa na mke niliachwa na mtoto siku 7. Kwa yule mtoto akawa amechukuliwa, akawa yuko kituoni. Kwa yule mtoto siko naye.
Mimi naangalia watu, kama watu wako kweli humo ndani.
Hivi mko huko ndani au mmeondoka? Mmeondoka kweli? Mpo? Yuko hivi. Yuko saizi hii hapa.
Ni sawa.
Uliwahi kumuona?
Huyo mtoto niliachwa naye 2020.
Ndio, yuko. Umewahi kumuona?
Naendaga kumtembelea kituoni.
Umemwona alivyo? Si yuko hapa?
Yuko na miaka 3.5 sasa hivi.
Yuko hapa. Mungu anageuza baraka zako sasa zije. Hapo ndio mahali.
Amina, amina.
Hilo tukio lililokupata ulilaumu watu wengi sana.
Kweli.
Ulilaumu mpaka ukataka kuwa kichaa.
Kabisa.
Ukataka kuwa chizi.
Kweli.
Yesu anakurudishia baraka yaya.
Amina.
Ila una mlima wa kupanda wa msamaha. Una mlima wa msamaha. Uko mlima ambao shetani amekujengea ili usiweze kupita, lazima upangwe na msamaha. Naongea na watu wengi humu ndani. Naongea na watu wengi humu ndani.
Amina.
Kuna watu wamekufikisha mahali pabaya. Naongea na wewe, kuna watu wamekufikisha mahali pabaya. Kuna mtu amekufikisha, ulimwamini, ukawekeza, ukawekeza vitu, akakufikisha mahali pabaya. Si kwamba tunadanganyana kwamba eti hukutaka matokeo, ulitaka matokeo. Hakuna mtu ambaye hakutaka matokeo. Wakati unawekeza vitu kwake, unawekeza mali kwake, ulitaka mrudisho, lakini matokeo yake amekulipa mabaya. Utafanyaje? Utafanyaje? Utafanyaje kanisa? Amekuendea kwa waganga, amevuruga familia yako, amekuacha jinsi ulivyo, na unamjua ulikuwa unamwamini. Unafanyaje? Unatakiwa ulie machozi ya msamaha. Usipolia yale machozi yakiendelea kukaa ndani, hutakaa ufunguke, hutakaa umuone Mungu. Wangapi wananielewa? Mwambie mwenzako unamchelewesha Mungu kufanya kazi yako. Leo baba, tunaongea hapa, hujawahi kuja. Wewe ni mgeni.
Mimi ni mgeni, siku ya kwanza kufika.
Na ni siku ya kwanza kupewa unabii.
Amina.
Mama yako mzazi analia amepoteza mtoto. Anasema wewe haufai tena.
Na alishafariki.
Alishafariki. Lakini wako watu wanasema mtaani hauko tena wewe, hauko kwenye ramani.
Ni kweli sipo kwenye ramani kwa sababu mimi nilikuwa mfanya biashara mkubwa sana.
Umesikia hiyo?
Nilikuwa nafanya biashara ya kununua ng'ombe na kuuza. Alafu pia nilikuwa nafanya biashara ya kununua miti na kupasua na kuuza mbao. Yaani mimi wakati niko na mke wangu mimi nilikuwa na maisha ambayo si ya kawaida, si ya kawaida.
Maisha ya juu ni maisha ya kunywa soda kila siku na maji Kilimanjaro. Lakini huamini hujalogwa. Sikiliza, shetani alitumia mbinu ubebe watu ndani ya moyo. Unawabeba watu sana. Umekuwa na mashaka na maisha yako mpaka umeenda sehemu ambazo si za kawaida. Sitaki nikufungue sana. Umeenda mahali ambapo sio, lakini Mungu anakusamehe leo.
Amen.
Hakika yako, maisha yako yatakuja kuwa bora kuliko mara ya kwanza. Utakuwa kama Ayubu. Nasema hivi, utakuwa kama Ayubu. Utakuwa kama Ayubu. Wako watu, nataka nitoe mfano. Wako watu kama kina Mushi, walikuwa wameisha kabisa, walikuwa wanakuja na viaisi na miguu. Niliwapa unabii hapa hivi hivi, maisha yao yakabadilika. Huu mdomo huu na huu mkono ndio ulitumika kuachilia milango.
Wako watu kama kina Gerard kutoka Kenya, wakaja wakaona kitu cha maana. Alikuwa anakaa na watumishi wangu, anakaa kikao, anawaambia huyu mtu si wa kawaida. Mtu amekuja anajua uchungu kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Leo nazima machozi yaliyoko ndani. Utalia kwa kumsamaha. Wasamee watu wote uliowabeba, wasamee kuanzia hapa, na njia zako zote zitafunguka moja baada ya nyingine.
Amina. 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 Amina.
Magonjwa yote ya Misri yataondoka. In the name of Jesus Christ, be healed, be healed, be healed. Funguka, funguka moyo, funguka, funguka. Be free in Jesus' name. Hallelujah. Hakuna kazi kubwa ambayo unafanya duniani kwenda kwa Mungu msamaha. Majaribu hayana budi kutokea, shida haina budi kutokea, na uongo hauna budi kutokea kukukwaza. Utakapofaulu kukanyaga hilo jaribu ukaliacha, kuna mtihani mkubwa utaufanya na utafaulu 100%. Watu wengi wameshindwa kufanya pepa kwa sababu kila wakitaka kufanya mtihani wa milioni 100, ule mtihani wa 5,000 unakuja ambao ulimaliza mwaka 42, unakukumbusha. Shetani na anajua ni wapi uliko dhaifu. Anajua. Shetani haingii mlango uliofungwa, ni mahali uliko dhaifu. Jana saa 12 asubuhi wafanyakazi walianza kunisumbua mashambani wote. Wote, nataka niwaambie, wote wanasumbua watu, yani ni basi. Mwisho wakapewa kila kitu. Sikiliza, wakasema tunaenda kulewa kwanza. Umesikia? Wanaenda kulewa. Hivi unafikiria maharage yanaharibika? Umetumia mabilioni, mamilioni, alafu then mtu uliyempeleka wako kama 60 na. Hebu niambie. Ilibidi nifanye kazi ya kusamehe kwanza. Ikifika mahali mameneja hawawezi tena kuongea na watu, anakuambia chukua ongea naye. Ujue kila kitu kimefanya nini? Kimefeli. Ongea naye wewe. Unaenda unachukua mafuta, unawaambia mkakanyage maharage mkakusanye, wanakwenda wanabakia huko huko. Wanabakia huko huko, si umeshawapa hela? Wanalewa. Niambie utakuwaje? Utakuwa chizi, utakuwa kawaida? Yaani inabidi uanze kufikiria, mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo natakiwa nifanyeje? Natakiwa nipasuke, mpaka natamani niwepo hapo. Lakini bora nisingekuwepo kwa sababu ningetenda dhambi. Lakini baada ya kusamehe walinisumbua mpaka saa 12 leo. Mpaka nakuja mitamboni hapa ni usumbufu tu. Mpaka wanakubali kwenda shambani ni usumbufu. Wako wengine wanatembea barabarani, wanasema tunaenda, lakini ni kwamba wanataka kwenda kituo cha Piwa. Niambie wewe kama mchungaji au kama kiongozi unafika wapi? Na unatakiwa hapa ulete neno. Hapa unatakiwa Yesu achape kazi. Nikajua ni wewe haukutakiwa kufunguliwa leo. Mpaka nakuja mitamboni ni vurugu.
Imagine wengine nimewachukua Monduli Juu, wanapiga simu kwa watendaji wa vijiji, wanawaambia sisi tume.